Anaambiwa mtaka msamaha kwa madhambi yako. Walmuuminina walmuuminati walilmuuminina walilmuuminati, watakie msamaha waumini wa kiume, watakie msamaha waumini wa kike. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atutakie msamaha kwa Allah, waumini wa kiume na waumini wa kike. Na hapa ndiyo Mwenyezi Mungu anamuongoza mtume wake baada fa'afu anhum wastaghfir lahum, watakie msamaha wafuasi wako, washawiruhum fil amri, lakini watake mashauri katika mambo mbalimbali. Mambo ya ushauri yana faida kubwa. Kuna sura nzima imepewa jina la Suratu Shura kwa sababu Allah anawasifu waumini, anasema wa amruhum shura bainahum, waumini siku zote mambo yao yanakwenda kwa ushauri. Mzoeshe ahali ndani ya nyumba, ebu tukae, tumepata kitu fulani, unasemaje? Tufanyeje? Una mawazo gani? Hapo ndipo unapoweza kumgundua huyu mke wangu ana muono gani. Kama mtu wa madira tu utamjua. Ukisha kupata siku hizi tena utakuwa humuonyeshi chote, unasema tu hivi, kama tungelipata kiasi fulani cha fedha, ulikuwa una mawazo gani eh? Kwa sababu ukimwambia kabisa nina 300,000 hapa, atakwambia lile dira langu kwanza lishakwabuka. Ushafahamu? Mwanaume lazima sifa yako ibakie pale pale eh? Taib, anatuelekeza hivyo subhanahu wa ta'ala, watlubu lahum min Allahi almaghfira, wewe kama wewe kiongozi wao watakie kutoka kwa Allah msamaha. Washawiruhum, washauri masahaba zako, fi jamii umurika, katika mambo yako yote. Kwa malengo gani? Liyaktadia bika nnasu, ili watu wakuige wewe. Wewe ni baba ndani ya nyumba, kuwa na tabia njema. Liyaktadia bika auladuka, ili watoto wako wakuige. Ukiwa baba tabia zako kumtukana mama ndani ya nyumba, watoto wakawa wanasikia tabia hizo, unawafunza watoto hao kama akioa kumbe na yeye ni halali kumtukana mkewe, lakini kama akiolewa kumbe yeye ni halali kutukana na mumewe. Jipambe wewe baba, ili mtoto wako akuone wewe kuwa ni kigezo. Sawa. Yule mzee Luqman alayhi salam alipokuwa anatoa zile nasaha kwa mwanawe, ya bunayya la tushriku billahi inna shirka la dhulmun adhim. Maana yake yule mzee Luqman yuko mbali na shirki, na yule mtoto anajua kwamba baba yuko mbali na shirki. Yale yote aliyomwambia, wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardhi maraha, yote yale alikuwa anamfahamisha mambo ambayo baba mwenyewe anayaepuka mambo yale. Ni rahisi mtoto kukuelewa. Mzee Zakaria kama mlezi kwa mama Mariam, anaingia nyumbani anakuta vitu havielewi. Zakaria anamuuliza mtoto wake wa kulea, anna laki hadha, umepata wapi vyakula hivi Mariam? Lazima mzee afuatilie nyendo za mtoto wake, lakini huwezi kuzifuatilia nyendo za mtoto wako zikafanikiwa kama wewe mwenyewe nyendo zako sio sahihi. Kwa hivyo tuanze sisi kuwa wazazi wema, na ndivyo tulivyoambiwa na Bwana Mtume hata kabla hatujaoa. Miongoni mwa haki za huyo unayetarajia kupata awe mtoto wako, katika jumla ya haki zake kumtafutia mama mwema. Hiyo ni haki ya huyo mtoto.
Kama watu wa dunia wana haki za watoto, basi Uislamu haki za watoto umeanza mbali zaidi, kwamba huyu baba huyu amtafute mama anayestahiki kuwa mama wa wale watoto wake anaotarajia kuwapata. Kwa hivyo unakwenda kumuoa mke wa aina gani? Anatokana na familia gani? Kwa sababu ikiwa umekwenda kuoa katika familia ya wazinzi, hata kama yeye yule mke si mzinzi, watoto unaokuja kuzaa usishangae wakatokea warithi wa uzinzi, kwa sababu al-irqu dassasu, mshipa eh? Unaweza ukenda ukaoa katika familia ya walevi, lakini huyu baba huyu wa mtoto unayekwenda kumuoa si mlevi, lakini familia yao wao, ukienda katika mafriji yao hukuti juisi, unakuta kipo goldi. Sasa familia hiyo usende ukaoa kwa sababu gani? Inawezekana huyu ahali wa kwako alhamdulillahi akawa yuko salama, lakini kizazi utakachokizaa si kinakwenda kwa babu zao, si kinakwenda kwa wajomba zao, si kinakwenda kwa mabinamu zao. Wakienda gongo ziko ndani ya frizi, unasemaje? Mjomba we upati kidogo? Hivi vitu vya kuchangamsha changamsha tu, umefahamu eh? Kwa hivyo haya yote ya kuyazingatia. Na wale vijana waliokuwa hawajaoa, sio mchumba anatafutwa skuli kuanzia darasa la 6, watu wanaanza ufisadi kwa itikadi ya kwamba tutakuja tuoane. Mchumba hatafutwi skuli, wazazi ndio wanaoweza kukutafutia mke. Ule utaratibu wa wazazi wetu ndio utaratibu ulio sahihi katika kumpata mke, kwa sababu wao wanajua familia hii toka tulivyokuwa wadogo iko namna moja, mbili, tatu. Sawa? Tayib. Fa idha azamta, ushataka ushauri. Sasa unapoazimia kufanya jambo lolote, fatawakkal ala Allah, wakati huo sasa mtegemee Allah, usitegemee ule ushauri tena eh? Ukasema ushauri huu kwa ushauri huu utanivusha. Pale umepokea ushauri, lakini kitakachokuvusha ni Allah tabaraka wa taala. Fa idha azamta, ushauri ushapata, unauona ushauri huu alhamdulillahi umekaa vizuri. Sasa unataka kufanya lile ulilotaka ushauri kwa watu, fatawakkal ala Allah, hapo sasa mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda pamoja eh? Hapo mtegemee Mwenyezi Mungu. Ai idha aqadta qalbaka, utakapoufunga moyo wako ala amrin, juu ya kufanya jambo fulani, baada istisharati, baada ya kutaka ushauri, faatamid ala Allah, hapo sasa mtegemee Allah. Wafawidh amraka ilaihi, na mambo yako yote mkabidhi Allah. Wafawidh amraka ilaihi, mambo yako yote mkabidhi Allah tabaraka wa taala. Mwambie ya Rabbi, nimetaka ushauri, nataka kufanya biashara, wamenishauri watu niuze maboga. Sasa ya Rabbi, mimi ninaanza kutaka kufanya biashara ya maboga, lakini huu ushauri nimeshauriwa na watu. Mimi mambo yangu yote, biashara zangu zote za kuuza maboga na kukabidhi wewe unisimamie. Ushafahamu eh? Sahi. Tawakuli hiyo eh? Wanasema wanawazuoni, atawakuli sahihu au sahihu tawakuli ni tawakuli ambayo uweke sababu alafu umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Usikose kwenda kazini ukasema bwana we vipi wendi kazini? Ah, Mungu yupo, utaniletea tu riziki, mimi namtegemea Allah. Tawakuli hiyo siyo eh?
Ufanye kazi. Na wametufundisha watu wema waliopita kama vile baba yake Nabii Allahi Yusufu, Wakati wanarudi kule katika nchi ya Misri kwa mara ya pili, aliwaambia ya bunayya, enyi watoto wangu, la tadkhulu min babin wahidin, musiingie katika mji wa Misri kupitia barabara moja. Musiingie katika mji wa Misri kupitia barabara moja. Wadkhulu min babin mutafarriqa, mukifika katika mji wa Misri ingieni, huyu atokee huku, huyu atokee huku, musiingie tumbo moja wote mukaingia mkururo mmoja. Kuna hasadi, kuna wabaya, si vizuri kufanya hivyo. Lakini anawaambia wama ughni ankum minallahi min shay'in, kukwambieni mupite njia tofauti tofauti haina maana hili ndiyo litakulindeni na matatizo. Mungu akitaka kuwapa mtihani, mtihani utawafika. Inil hukmu illa lillahi alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun, kwake yeye ninategemea na kwake yeye kila mwenye kutegemea ategemee kwake. Lakini bado aliwapa ishara za namna gani waingie katika ardhi ya Misri. Hata wazee wetu wanatuambia kama tunataka kwenda Dar es Salaam, familia ya watu 8, 9, 10, tusiingie boti moja, labda ndio tutasalimika kwa sababu tumepanda boti mbalimbali mbali. Lakini hii ni sababu, alafu tumtegemee Allah tabaraka wa taala. Sio familia ya watu 15 katika boti moja, katika basi moja, hapana. Ndio maana mzee Yakubu anawaambia wanawe, la tadkhulu min babin wahid, musiingie katika barabara moja. Tumeelewana eh? Tayib. Fa idha azamta, sasa kuamua nataka kufanya jambo hili ambalo nimetaka ushauri kwa watu, hapo sasa fatawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuhibbul mutawakkilin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kumtegemea Allah. Kwa hivyo moja ya faida ya tawakkul ni kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwamba unamwambia Mwenyezi Mungu, sina uwezo hata wa kunyanyua kidole changu, hata kama ninakinyanyua, lakini ninakutegemea wewe ndio utakaye kinyanyua. Sawa. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, ay yuhibbul mu'tamidina alayhi, wale wenye kutegemea kwake Allah ndio anaowapenda. Almufawidhina umurahum ilaihi, watu wenye kutegemeza mambo yao kwake Allah tabaraka wa taala. Baada ya maelezo haya, subhanahu wa taala anarudi kuzungumza na maswahaba wa mtume walioshindwa katika vita vya Uhudi. Anasema, in yansurukumullahu, waumini kama Mwenyezi Mungu atawanusuru. In yansurukumullahu, hiyo ni sharti, fi'lu sharti inataka jawabu. Fala ghaliba lakum, hakuna kushindwa. Mungu akitaka mushinde, hakuna anayeweza akawanyang'anya ushindi. Tayib, in yansurukumullahu fala ghaliba lakum, ay in arada Allahu nusrakum, ikiwa Allah atataka mupate ushindi, fala yumkinu li ahadin, Haiwezekani kwa yoyote, an yaghalibakum, kuja kuwashinda. Tunasoma mara nyingi katika surati Rum, anatuambia Allah, ghulibati Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghalibun. Kweli Warumi wa Naswara wameshindwa katika ardhi zilizo jirani na ardhi za Waarabu, lakini kwa kuwa hawa wako karibu na Uislamu, kwa sababu ni Manaswara, min ba'di ghalabihim sayaghalibun, baada ya kushindwa kwao watashinda. Fi bid'i sinina, katika miaka sio mingi, haitapindukia 10. Kama kwamba Allah aliuliza kwa nini washinde na walishindwa kwa sababu gani? Akawajibu, lillahi al-amru, mambo yote yako katika usimamizi wa Allah, mambo yote yanaendeshwa na Allah. Walishindwa kwa sababu Mungu alikadiria washindwe, watashinda kwa sababu Mungu ametaka washinde. Hawashindwi watu kwa uchache wa silaha na vifaa, na wala hawashindi watu kwa sababu wana masilaha makubwa. Hivi watu wengi katika Waislamu wakituangalia Waislamu leo, wakitufananisha na makafiri na masilaha walionayo, wanasema tusije tukawachokoza hata kidogo, wanaweza wakatumaliza hata sekunde kubwa. Lakini nakwambieni Waislamu, lillahi al-amru, mambo yote anayasimamia Allah. Wallahi si nyuklia wala si mabomu ya aina nyingine wala AK-47 haitafanya kazi. In arada Allahu an yansurana, ikiwa Mungu atataka kutunusuru, vote vitakuwa havifanyi kazi. Huwa Allahu qala linar, yeye ndo aliuambia moto aliyokuwa Ibrahima anachomwa na makafiri, ya naru kuni bardan wa salama. Maneno mafupi sana, moto ulisikia na ukataadabu. Basi Mwenyezi Mungu anaweza kutupa ushindi hata kama leo dunia unaiona iko mikononi kwa makafiri, ni kwa sababu tu Waislamu bado hawakusimama na Mola wao. Lakini wallahi thumma wallahi, kama tunasimama na Allah, sisi hawatuwezi makafiri. Mboni tuko wachache, tutashinda kwa sababu hatupigani sisi. Allah anamwambia mtume wake, wa mara maita, hata pale uliporembea Muhammad, wa mara maita idh ramaita walakinna Allaha, alirembea Mwenyezi Mungu hata alipowaleta malaika Mwenyezi Mungu kuwasaidia waumini, mwisho akawaambia waumini muelewe, waman nasru illa min indillahi, muwe na uhakika ushindi umetoka kwa Mungu, haukupatikana kwa sababu wamekuja malaika. Hapana. Imani, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, wachache wanaweza wakashinda kuwashinda makundi makubwa ikiwa Mungu atataka washinde. Kwa hivyo hapa Allah anatuambia in yansurukumullahu, hiyo ni sharti. Jawabu ya sharti, fala ghaliba lakum, hakuna kushindwa kwenu. Ai in arada Allahu nasrakum, Mungu akitaka kuwanusuru, fala yumkinu li ahadin an yaghlibakum, haiwezekani kwa yoyote kupata ushindi juu lenu. Wa in inasemaje? Wa in yakhalulkum, ndio ikiwa Mungu atawaacha mkono, faman dhalladhi yansurukum, Ni nani atakaye wanusuru min baadihi, baada ya Allah kuwaacha mkono? Kama Mungu kawaacha mkono, hamuwezi kupata ushindi, hata muwe na maslaha ya kiasi gani, hata muwe na maandalizi ya kiasi gani, hamshindi kwa sababu muna masilaha, na hamshindwi kwa sababu muko wachache. Tuko pamoja eh? Wa in yakhlulkum, kama Mungu atawaacha mkono, faman dhalladhi yansurukum min ba'dihi. Katika dua ya kunuti, katika swala ya witri, tukisoma dua letu mashuhur, Allahumma hidna fi man hadaita, kule mwisho katika dua ile tunamwambia Allah, fa innaka taqdi wala yuqdha alaika, kwa hakika wewe ndio muamuzi katika kila kitu. Wala yuqdha alaika, hapapitishwi maamuzi juu yako, hakuna mwenye uwezo wa kukata rufaa. Fa innaka taqdi wala yuqdha alaika innahu la yadhillu man walaita, ulioamua wewe Allah kumpa heshima hawidhalili, hata kama dunia nzima itakusudia kumdhalilisha, hawidhalili. Na haya Waislamu, labda tujifanye macho hayaoni haya mambo yanatokea, tunayaona. Kuna watu wanachukizwa mpaka watoto wanaambiwa fulani mchukieni, lakini bado Mwenyezi Mungu anamuweka katika nafasi yake. Watu wanampa taadhima, hawataki wanampa taadhima, wakitaka wanampa taadhima. Fa innaka taqdi wala yuqda alaika innahu la yadhillu man walaita, hadhaliliki akawa duni yule ambaye wewe Mungu umeamua awe juu. Wala yaizu, wala hawezi kupata uazizi man adaita, yule ambaye umeamua huyu asiwe azizi. Anaweza akaua watu wote mpaka wapi huko magharibi duniani huko, akaua tu ili yeye apate nafasi. Kabla hajafika katika ule uongozi wenyewe, anarudi huko katika kidau kikapinduliwa na boko na yeye akaliwa. Umefahamu eh? Wala mtu asifikirie mipango yake, asifikirie mikakati yake. Kwa mikakati madhubuti ndiyo maana nimefanikiwa kwa kiasi hichi. Huna mikakati kama umeiba, kama umedhulumu, kama umenyang'anya. Elewa Mwenyezi Mungu kwa kuwa umenyang'anya, kataka amekusukumia hivyo hivyo, na ndio maana utakosa msaada kutoka kwa Allah. Mahala popote mtu alipodhulumu nafasi yoyote, Mwenyezi Mungu hampi sapota, anamsukumia zigo hilo kama rahisi kulibeba. Shafahamu? Kwa hivyo usije ukashangaa, mboni hali katika dunia, dunia inazidi kutafunika, shida zinazidi katika dunia. Ni kwa sababu dunia inaishi katika maisha ya dhulma, na ukiishi maisha ya dhulma, Mwenyezi Mungu anakusukumia ile dhulma. Wewe unajisifu, lakini hupati msaada wowote kutoka kwa Allah, na katika jambo lolote lile ambalo Allah hayumo, huwezi kufanikiwa. Sawa? Aiwa in arada khudhulanakum, akitaka Allah kuwaacha mkono, wataraka maunatakum, akaacha kuwasaidia, fala nasira lakum, hakuna wa kukunusuruni. Famahama wakaa lakum minan nasri, wakati wowote mnapopata ushindi, kayaumil badri au minal khudhulani, kushindwa, kayaumi Uhudi, fi mashiatihi subhana, yote yanatokana na mashia ya Allah. Fal amru kulluhu lillahi, mambo yote ni ya Mwenyezi Mungu. Biyadihi lizzatu wan nasru, kwake yeye Mwenyezi Mungu ndiyo kwenye uazizi na ushindi. Walidhlalu walkhudhlan, na udhalilifu na kuachwa mkono. Tayib, wa ala Allahi, basi ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Inarudi tena aya eh?
Falyatawakkalil mu'minun. Hapa Mwenyezi Mungu amewaainisha wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kutangulia ala harfu ya jari, na hiyo lafdhul jalalati majrurun bi ala, hii inaitwa ikhtisas. Tegemeo letu lote tulipeleke kwa Allah, usiku mchana, asubuhi jioni, tukiwa wazima tunaumwa. Wa ala Allahi, ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Faliyatawakkalil mu'minun, wamtegemee Allah waumini, ndiyo mahala pa kukimbilia. Ai wa ala Allahi wahdahu falyalja'a waliyatamid almu'minun, wakimbilie na kutegemea waumini. Kulikuja uvumi, kulikuwa na kitu fulani katika yale mapambano ya vita vile kilipotea yauma Badirin. Kuna kitu fulani kilipotea siku vya Badiri. Sababu nuzuli ya aya inayofata, faqadat qutaifatun hamraa yauma Badirin, kama nguo fulani nyekundu ilikuwa haionekani siku ya vita vya Badiri, minal maghnam, katika ghanima ikawa haionekani. Jamani, iko wapi ile? Faqala baadhu nnasi, baadhi ya watu wakawa wanaambizana, laalla nabii, huenda bwana mtume akhadhaha, ameichukua, pengine kaipenda. Yani kaichukua kama ana kama kainyakua watu wengine, ushafahamu eh? Pengine kaiona bwana mtume kaipenda yeye, ndio maana kaichukua. Inawezekana katika ghanima isije ikaingia katika fungu lake. Ndio Mwenyezi Mungu anamtakasa mtume wake, anasema wama kana linabiyin an yaghulla, haiwi, si laiki yake, haiwezekani nabii wa Mungu alafu kufanya ghulul, kufanya khadaa, kufanya udanganyifu, kufanya wizi. Mtume wa Mungu hawezi kufanya hivyo, kwa sababu lau ingelikuwa mtume anataka mali, wallahi vitabu vya sira, hadithi mbalimbali zinasimulia vitu vingi vilikuja kumshawishi bwana mtume viwe mali kwa ajili ya matumizi yake. Bwana mtume akasema hilo silo nililojia mimi, sio nililojia hilo eh? Katika baraza nji yetu anasema warawadatuhu ljibalu bi an takuna lahu dhahaban faabahu, milima ilimpembeleza, ilimbembeleza bwana mtume, ya Rasulallahi, hali yako ni hiyo, unaonaje sisi tugeuke dhahabu ili matumizi na maendesho yako yende? Anasema sio nililojia mimi, nimeileta la ilaha illa Allah iingie katika nyoyo za walimwengu, ndio nililojia mimi. Kwa hivyo anasema wama kana linabiyin an yaghulla, si sifa ya nabii kuwa yeye awe mdokozi, awe mdanganyifu, achukue kinachopatikana katika ngawira bila ya taarifa yoyote. Alafu waman yaghlul, mtu yoyote atakayefanya udanganyifu na khadaa, Mwenyezi Mungu anatuambia yaati bima ghalla yaumal qiyama, atakuja na hicho alichokidokoa akakifanyia udanganyifu siku ya Kiyama. Ukiiba ngamia siku ya Kiyama utakwenda na ngamia linalia. Ukiiba mbuzi hivyo hivyo siku ya Kiyama na mbuzi wako. Ukiiba ng'ombe, utakachoiba, hata ukiiba sanduku la nguo, siku ya Kiyama na sanduku lako unakwenda nalo, unathibitika kwamba wewe ni mwizi na ushahidi unao. Sawa eh? Atakwenda siku ya Kiyama na kile alichokifanyia wizi. Tayib, waman yaghlul yati bima ghalla yauma alqiyama, ay waman yukhin, atakayefanya khiana min ghanaimi lmuslimina shay'an, kwa kuchukua ghanima za Waislam, Yaati hamilan lahu ala unuqihi, atakuja akiwa ameibeba shingoni mwake yauma alqiyama, fadhihatan lahu, kwa ajili ya kumfedhehi, ala ruusi lashhad, mbele ya watu wote wa ulimwengu wanakuona kwamba wewe umebeba sanduku la nguo, mwizi. Tunafahamiana eh? Aibu, aibu dunia nzima, wa mwanzo na wa mwisho wakujue wewe siku ya Kiyama ulikuwa mwizi. Ni aibu Waislamu. Tuko pamoja eh? Kuna sahaba mmoja kama nitakuwa sijamsahau, anaitwa Kirkira. Kirkira walikwenda vitani, Kirkira akauawa, lakini Kirkira alikuwa kadokoa kitu. Sasa maswahaba katika kumpongeza Kirkira wakasema, ah, mwenzetu Faiz bwana, fil janna Kirkira. Mtume akasema raaituhu finnar, mie nimemuona huyo motoni, huyo mnaye msifu, si ndio kafa, anaonekana kafa shahidi, mimi nimemuona motoni. Watu sasa wakaanza bahathi, Kirkira motoni, Kirkira motoni. Ikaja ikagundulika kumbe aliiba mkando wa dhahabu. Ushafahamu eh? Kwa hivyo kama umeiba kitu cha mtu mwenyewe hajakuridhia kitu hicho, elewa utakwenda zako motoni. Kama utakuwa na thawabu zitapunguzwa kwanza thawabu zako, alipwe yule uliomuibia kitu chake. Kama thawabu utakazobaki nazo zitaweza kukupatia radhi za Allah, unaweza ukaiona njia yako ya kwenda peponi. Lakini wizi, dhulma zitakupeleka motoni, hakuna njia nyingine. Tukamilishe. Tayib, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila nafsi siku ya Kiyama italipwa kwa ukamilifu yale ambayo imeyachuma. Thumma, ikisha, tuwaffa kullu nafsin, itakamilishiwa malipo kila nafsi, kila mwanadamu, ma kasabat, itakamilishiwa malipo yake ya kile ambacho katika dunia ilikichuma. Aituutwa jazau ma amilat, itapewa kila nafsi malipo ya kile ilichokifanya, wafian, kwa ukamilifu, ghaira manqusin, bila ya kupunguzwa chochote. Wahum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa malipo yao. Aitanalu jazaaha, nafsi itayapata malipo yake laadil, duna ziyadatin au naqsin, bila ya kuongezwa wala kupunguzwa. Katika Suratul Kahfi, jalla sha'anuhu subhana, anatuambia waudhia alkitabu, siku hiyo ya Kiyama litawekwa faili la amali za waja. Fatara almujrimina, Muhammadi utawaona waovu siku hiyo, mushfiqina, wanaogopa, mimma fihi, kutokana na yale majidhambi na makosa yaliyorekodiwa ndani ya faili hilo. Wakiliona tu lile faili kwamba hili ndiyo faili la amali za watu walizozifanya katika dunia yao, basi watu watakuwa wanaogopa. Allah anamwambia Mtume, fatara almujrimina, utawaona waovu, mushfiqina, wanaogopa, mimma fihi, kutokana na matokeo. Unajua, mwanafunzi akipewa matokeo yake alafu akaambiwa labda kapata division 4, atasema matokeo bwana, kaniletea cheti ndali chako bwana. Eti anamsukumia ndali chako ndo alomletea cheti, sio yeye ndo aliokiomba cheti cha division 4.
Ushafahamu? Ndalichako anakuletea kutokana na michezo yako uliokuwa ukicheza skuli. Hakuletei kwa sababu eti kaamua akuletee wewe upate division 4. Hakuna, ni wewe mwenyewe. Sasa unawaulizwa na wale washikaji zako wenzio washapenya, vipi wewe? Ah, Ndalichako bwana kaniletea bwana cheti tu bwana. Hata usemi tena cheti hicho cha aina gani, husemi, hakikupeleki popote, hata kuchungia mbuzi hakijulikani. Umefahamu eh? Kwa hivyo kitabu kikishawekwa, fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waovu wanaogopa. Wayakuluna, watakuwa wakisema wenyewe kwa wenyewe huko, ebu soma mwenyewe faili lako, soma mwenyewe uangalie, nimefanya hili, niliwahi kutubu, nilifanya hili, niliwahi kutubu, nilifanya hili, niliwahi kutubu. Kila mmoja anajijua yote aliyoyafanya katika sisi. Basi kabla ya kuja kusomewa siku ya Kiyama, soma mwenyewe faili lako, umuombe Mwenyezi Mungu akusamehe kabla haijafika siku ya hisabu, na hilo linawezekana. Anaambiwa Bwana Mtume, wa kulli ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe. Mungu anasamehe. Rudi kwa Allah atakusamehe. Mlango wake wa tauba uko wazi, maadamu jua bado leo limetoka huku mpaka sasa hivi mlango wa toba uko wazi. Rudi kwa Allah umuombe akusamehe. Kesho usingojee, pengine kesho ndiyo siku jua litaanza kuchomoka huku, na likichomoka jua huku hakuna toba itakayosikilizwa, hakuna imani itakayozingatiwa. Kwa hivyo leo mpaka kuzama kwa jua hapa bado unayo nafasi ya kumwambia Mwenyezi Mungu tubtu. Tuko pamoja eh? Wawajadu ma amilu hadhira wala yudhlimu rabbuka ahada, Mungu hamdhulumu mtu yoyote. Tayib, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, hawatadhulumiwa siku ya Kiyama. Kwa kuwa aya hii ni ya malipo, tumalizie inayofata. Ndio afamani tabaa ridwan Allah, hivyo yule mja ambaye atakayefuata radhi za Mwenyezi Mungu kwa kufanya matendo mema, kwa kufanya yanayomrithisha Allah, kama mbaa bisakhatin min Allah, iwe sawasawa na mtu atakayerejea kwa Allah hali ya kuwa Allah amemghadhibikia. Hawawezi kuwa sawa hao eh? La yastawi ashabul janna, ashabun nar wa ashabul janna, si ndio? Ashabul jannati humul faizun. Afaman ittabaa ridwana Allah, hivi yule mwenye kufanya mambo kwa kufuata radhi za Mwenyezi Mungu, kama mbaa bisakhatin min Allah, awe sawasawa na yule atakayerejea kwa Allah hali ya kuwa ameghadhibikiwa. La yastawi, hawawezi kuwa sawa. Man ataa Allaha wa talaba ridwanahu, mwenye kumtii Allah na kutaka radhi zake. Waman asa Allaha, hawezi kuwa sawa na mwenye kumwasi Allah. Fastahaqa sukhutahu, akastahiki ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Wabaa bil khusran, akarejea kwa khasara siku ya Kiyama eh? Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Hawa watu ni sawasawa, anayetembea akapiga gema kwa zigo la mijidhambi zito, hawezi kulibeba, mwisho analibiringita. Huyu atakuwa sawa na yule anayetembea katika njia ya sawasawa?
Jawabu, hawawezi kuwa sawa. Ni wewe sasa ndugu yangu. Huu ndio ujumbe wa Allah Mola wetu kwetu katika siku ya leo ya darsa la siku ya leo. Allah tabaraka wa taala ametusomesha haya, tumemsikia mwenyewe Allah tabaraka wa taala anayasema haya. Ni wewe mwenyewe sasa, nini unachotaka kwa Mola wako? Ni wewe mwenyewe sasa unataka uwe na hatima gani kwa Mola wako? Ni wewe mwenyewe sasa unataka ufeje katika dunia hii kwenda kwa Mola wako? Ni wewe mwenyewe sasa unataka ukaishi vipi maisha ya barzakhi? Ni wewe mwenyewe sasa unataka ukapite katika barabara ya sirati au uanguke katika shimo la Jahannam. Mwenyezi Mungu kashatuelekeza njia za kupata radhi zake na kusalimika na adhabu za Allah ni hizi. Sasa ni wewe khiari yako. Wakulil haq, Tume anaambiwa sema haki, eh? Man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka naamini, asiyetaka basi. Lakini sio basi hiyo ndio uko salama, eh? Hauko salama. Tayib, anasema afaman ittabaa ridwana Allah kaman baa bisakhatin min Allah wa ma'awahu jahannam, na makazi yake motoni, wa bi'sal masir, na ubaya ulioje wa marejeo. Hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ya'malun. Wanadamu katika nafasi zao huko akhira wanatofautiana, eh? Hum darajatun inda Allah ay mutafawituna fil manazil. Qala at-Tabari hum mukhtalifu almanazil inda Allah faliman ittabaa ridwana Allah, yule atakayefuata radhi za Mungu, alkaramatu, atapata heshima, wathawabu aljazil, atapata na thawabu nyingi. Waliman baa bisakhatin min Allah, yule atakayeamua kuishi anavyotaka yeye akarejea kwa Allah hali ya kuwa ameghadhibikiwa, almahana, yeye atathibitikiwa na udhalilifu, waliqabu alalim, na mateso yenye kuumiza. Wallahu basirun bima ya'malun, na Mwenyezi Mungu anajua kuyajua yote mnayoyafanya. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu subhanahu wa ta'ala, tunakuomba kwa fadhila zako, tunakuomba kwa rehma zako, tunakuomba kwa utukufu wako, tujaalie na sisi kuwa miongoni mwa waja wako wema. Tunakuomba ya Allah kwa rehma zako, tunakiri sisi tumezidhulumu nafsi zetu kwa madhambi makubwa na madogo. Msamaha wako ni mkubwa kuliko dhambi zetu. Ya Rabbi, tunakuomba dhambi zetu zibadilishe ziwe katika jumla ya mema yetu. Ya Rabbi, wale waliokuwa na ikhtilafu baina yetu, wana magomvi yasiyokwisha, tunakuomba ya Allah zilainishe nyoyo zao, wapatane na waelewane. Wale wenzetu ambao ndoa zao zinaning'inia, zimeingiliwa na sheitani, ya Rabbi, wewe ndio Allah mwenye uwezo wa kuzitengeneza, zifanye ndoa zao zirudi katika amani na utulivu. Ya Rabbi, nchi yetu kipindi hichi huwa tunatarajia mvua. Sisi sio tunaosema mvua haiji kwa sababu ya mabadiliko tabia nchi. Tunakiri mvua haiji kwa sababu ya makosa yetu tuliyoyafanya. Tunakuomba ya Rabbi kwa maneno yale yale aliyokuomba mja wako Nuhu, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum midrara. Tunastighfari kutokana na madhambi yetu ya Rabbi, tunakuomba tusamehe ya Rabbi, tuletee mvua zenye kheri, tuletee mvua zenye baraka, tuletee mvua zenye neema. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Samahani kidogo, tuna tangazo, naomba mutulie sana, tangazo muhimu sana. Mwenyezi Mungu aliteremsha aya katika Qur'ani yake, tutaisoma moja tu. Alisema hivi: man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani yuko tayari kumkopesha Allah kopesho lililo zuri, alafu Mungu afanye nini? Fayudhaifuhu lahu adhaafan kathira, alafu Mungu aje kumlipa makundi kwa makundi ya malipo. Hili ni tangazo la Allah subhana, anawatangazia waumini, ndio sisi. Anatuuliza nani yuko tayari kumkopesha Mwenyezi Mungu. Iko sababu tumekuja nayo kwa Waislamu wenzetu, ambayo itakuwa sababu yenyewe inatupelekea tumkopeshe Allah, ili siku ya Kiyama tukaone malipo makubwa aliyotuandalia. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'dhama ajra. Mungu anatuambia hivyo, mtakachokitanguliza kwa ajili ya dini ya Allah, hicho kitu mtakikuta kwa Allah, lakini mtakikuta katika hali iliyo bora. Tunajua tuko katika kipindi kigumu sana, tuko katika kipindi kizito sana. Tuna kipindi cha Ramadhani, tuna kipindi cha sikukuu, lakini Ramadhani imekuja katika kipindi cha Ukraine. Sote mifuko mikavu, lakini je, tusiandae safari ya kwenda akhera kwa sababu ya Ukraine? Hapana. Sasa tumekuja na bishara. Bishara yenyewe kule kwa Shaarani kwa Rara, kuna watu wanakujua hapa. Kuna madrasa kule kwa Shaarani ina vyumba vitano vya madrasa. Mwenyezi Mungu ile madrasa ameibariki kwa fadhila zake. Sasa hivi ina wanafunzi karibu 500, kiasi cha kwamba katika yale madarasa hawatoshi. Sasa pana upana wa futi 24, pana upana wa futi 24 na urefu sawa sawa na lile banda letu, tunaweza tukajenga madarasa mawili. Tuliwaomba wenye eneo karibu hata miaka 10, walikataa kutupa. Tumewaomba mpaka tulipokwenda Maka, kwa kweli tulimuomba Mwenyezi Mungu awalainishe pale mahala tupapate, lakini hawakukubali kutoa. Lakini tunaona Mwenyezi Mungu alitukubalia dua yetu, wamekubali kutuuzia hicho kipande, wameamua kutuuzia milioni 5. Ni nyingi sana kwa kweli. Ukija ukaambiwa sehemu yenyewe ni hii, kwa kweli huwezi ukaridhika. Lakini kwa kuwa dunia ya leo sisi tukipaacha pale, anaweza akaja akapachukua mtu akafanya jambo ambalo si la sawasawa. Sasa sisi Waislamu mambo yetu tunayafanya wenyewe. Kwa hivyo nimelileta kwenu Waislamu. Alhamdulillah, kule nyumbani katika darsa la akina mama wametupiga jeki kubwa sana. Mungu awalipe kila la kheri. Tumepata wana akina mama wale darsa lao wako kama 100 tu hivi, tumepata inafika kama milioni 3 na wallahi takbir. Sasa nalileta ombi hili kwenu Waislamu. Nadhani hatukosi ikiwa akina mama wamefika 350,000 na akina mama wenyewe pengine 100, na waliochanga nao wajua mimi hawazidi 5, wakatupatia pesa hizo. Akina baba humu tuko karibu 300 au 400. Ninaamini kama nia tunayo ya kuwekeza kwa Allah, hilo eneo tutalinunua na tulipewa wiki 2.
Na jana nilipigiwa simu na huyo mwenyewe, bwana mkubwa, unasemaje? Unaweza au umeshindwa? Sasa nairudia kuisoma aya, man dhalladhi yuqridu llaha qardan hasana, hiyo moja. Aya ya pili, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Waislamu, na kuachieni nyinyi, mimi sina uwezo, ndio maana nikalileta hapa. Na hata Bwana Mtume alikuwa yanakuja masuala analeta kwa maswahaba akina Abdurrahman, akina Abubakar na wengine walikuwa wanakuja kuchangia, mwingine analeta pishi ya tende, mwingine analeta ngamia na kadhalika. Kwa hivyo mimi nimelileta kwenu maashara almuslimin, alaikum biljanna, pepo hiyo. Kwa hivyo inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam,
Mwalimu, tunakuja kwenye darsa hapa na watu wengine wanakuja kuweka.
ngoja kwanza niseme, atakayekuwa ameamua kutuletea milioni nzima asione tabu, sio lazima achangie hapa, anaweza kutuletea kwa sababu tukinunua pale tunataka kujenga. Hilo ndilo tunalolikusudia tupate kustirika. Kwa hivyo mwenye uwezo tunamkaribisha, hata kama kuja kutujengea kabisa yale madarasa mawili itakuwa mimbabi au aje na fundi wake na matofali yake na mawe yake. Sisi tusichukue chochote mpaka tuambiwe fungueni madarasa, basi tuko tayari inshallah. Hilo na kule katika madarasa bila shaka ndio kwenye swala.